Alright, hii ni maelekezo ambayo yatakuwa ni rahisi sana yatakayokupa wewe jinsi gani ya kufungua YouTube channel. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa uwe kwenye application yako ya YouTube kama inavyoonekana hapo, na ukishafika katika hapa upande wa kulia, utaenda upande wa kulia ambako kutakuwa kunaonyesha herufi ya kwanza ya jina lako au herufi, yes, herufi ya kwanza ya jina lako, lakini mimi kwangu inaonekana picha yangu. Yes, kwako itaonekana herufi ya kwanza kama haujaweka picha, ila kama umeweka picha basi itakuwa inakuonyesha pale. Utakwenda pale, utaklik, then utakuja kwenye your channel. Ukishafika kwenye your channel itafunguka kama inavyoonekana hapa na itakuwa inaonyesha hivyo. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, utakwenda kwenye hichi kialama cha peni hapa upande wako wa kulia, utakibonyeza, itafunguka, then itakuletea channel setting. Channel setting itaanza na name, itakuja na handle, itakuja na URL, itakuja na description na hivyo vitu vingine kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya, utaanza sasa. Kwanza unatakiwa ujue unataka kuita channel yako jina gani. Kama kwa mfano kama mimi hii ya mfano hapa nimesema For Distance TV. Kwa hiyo hapo kwa mwanzo itakuwa inaonekana majina yako, lakini kama utapenda kuacha majina yako kama ni Francis Kavishe, kama ni nani nani, basi wewe utaacha. Ila kama ukitaka kuedit, utakuja kwenye hichi kipeni hapa cha kuedit, utakibonyeza, then itakuja hapo, utaandika jina la channel yako unavyotaka kuliita. Ukishamaliza utapiga okay, then utakuja hapa kwenye handle. Hii handle ni kama identity yako ambayo itakuwa inaonekana. Ndio maana pale umeanza na art. Kwa hiyo wewe mwenyewe utapenda kuandika nini ambacho unachotaka ukiandike hapa, lakini watakuwa wamekupa wenyewe, watakuwa wamekuwekea kwao tu kulingana na majina yako, basi wenyewe watakuwa wameitengeneza. Lakini hii una uwezo wa kufanyaje kuedit, na ukisha edit hii unaweza kuiedit baada ya siku 14 kama inavyoonekana hapo. So utaedit vile wewe unavyopenda. Kwa mfano kama mimi channel yangu inaitwa For Distance TV. Hii handle ambayo ndo kama identity yangu ya kitofauti itaitwa For Distance. Then nikishamaliza unapiga okay. Ukishapiga okay, URL hii ni link ya channel yako ambayo iko tofauti na channel zote zilizopo hapa duniani, ndo kama inavyoonekana vile, na hutaweza kuiedit. Ndo maana wanaitengeneza wao wenyewe YouTube, ndo wanakutengenezea hiyo link. Ndo maana hapa inaonyesha alama tu ya kukopi, kwamba kitu utakachoweza kukikopi, utakachoweza kukifanya ni kukopi labda na kuishare mahali sehemu nyingine. Lakini kitu cha tatu hapa cha kuzingatia ni description. Una click hapa kwenye description. Description unaandika channel yako itakuwa inahusiana na nini, unataka kutengeneza maudhui ya kuhusiana na nini. Yes, kama unataka kutengeneza maudhui yanayohusiana na habari za michezo, basi utatengeneza content, utatengeneza description au maelezo kwa ufupi ambayo yanahusiana na content ambazo utakuwa unazifanya, iwe ni michezo, iwe ni habari, iwe ni harakati fulani, iwe ni masuala labda ya kiimani, labda unataka wewe ni pastor, unataka channel yako itakuwa inahusika na masuala ya huduma za kiroho, iwe ni shehe, unataka kuwa unafundisha issues zozote zile za kuhusiana na kitu chochote kile ambacho wewe unachotaka kutengeneza. Ukishaandika description yako pale, utapiga okay. Description ni muhimu sana kwa sababu viewers wako wanapokwenda kuangalia, kwanza wanataka kujua kwamba hii channel inahusiana na nini. Tumeshaona jina ni hili hapa, sawa, lakini pia tunataka tujue kwamba wewe unataka kutengeneza maudhui ya kuhusiana na nini, sawa. Yes, ukishatoka hapo umekwisha kumaliza kabisa kufanya hizo editing zako, unakuja upande wa kushoto, kuna hicho kialama kinachoonyesha kurudi nyuma, then ukikikliki utakuwa itarudi paka hapa. Sasa ukishamaliza hapo, make sure Unayo video ambayo unatakiwa unayo video moja, sawa? Au kwa sababu baada ya kucreate channel, kuedit hizo, ili channel yako iwe active ni lazima uhakikishe kwamba umeposti angalau video moja ambayo ndio inayokufanya kwa channel yako ikawa active. Kwa hiyo utakuja hapa chini utaona kwenye hilo neno create, au kama sio hilo neno create, kuna kialama cha plus kiko hapa chini katikati, alama ya plus imezungushiwa duara, utabonyeza pale, then utakuja kwenye hii upload video, upload a video. Utakuja hapo. Aha, ukishafanya hivyo utakuja huku, itakupeleka kwenye video zako ambazo ulizonazo huko. Kwa hiyo utachagua video ambayo unayoipenda. Yes, utaenda uta search video ambayo unaipenda, at least ambayo imevuka dakika moja na kuendelea, ndio itaweza kuwa ni video, inaweza kuwa ni video ambayo itakayoweza kufanya vizuri. Tafuta video yako. Yes, kwa mfano kama mimi hapa kuna hii hapa ina dakika 3.
Alright. Aha.
Nimeiselect kama hivyo.
Wewe kama ni content creator, nataka nikwambie title ni kitu cha muhimu sana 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 ambacho.
Yes, alafu ukishaileta hapa unaenda moja kwa moja kwenye next. Ukishaenda kwenye next hapa unakutana na hiki kitu kingine hapa tena. Kwa hiyo kitu cha kwanza kama tulivyosema, unapokuwa una upload video sasa lazima uwe una title ya hiyo video yako. Hiyo video yako inahusika na nini? Na hapa ukitaka kuweza kutengeneza title kwa uzuri zaidi, fikiria zile universal questions, zile who, where, when, how, what plus ile h, wanasema 5W plus H. Kwa hiyo ukifikiria hizo utapata title nzuri sana. Kwa hiyo utakuja hapa utaandika title yako. Let's say hapa hivi mimi ninasema jinsi gani, naandika title ambayo inasema jinsi, oh sorry, naweza nikaweka capital letter zote. Yes, nasema jinsi ya kufungua YouTube, sorry, jinsi ya kufungua YouTube channel. Nimeshamaliza hapo. Nikija hapo nakuja kwenye sehemu ya description. Yes, nikija kwenye description naandika sasa description yangu. Katika video hii utapata kujifunza jinsi ya kufungua YouTube channel kwa urahisi kabisa. Huo tu ni mfano, lakini sasa wewe mwenyewe unatakiwa kuelewa kwamba wewe title yako unatakiwa uelezee vipi, kwa sababu title na description ndivyo vitu vya msingi sana vitakavyoweza kukupelekea wewe uweze kumshawishi mtazamaji wako aweze kushawishika kwenda kuangalia content yako. Kwa hiyo the good the title, the good the description, hiyo itasababisha kuwa mvuto mkubwa wa mtu kwenda kuangalia channel yako. Kwa hiyo kuwa makini sana hapo. Baada ya hapo utarudi kwenye hicho kialama tena kinachoonyesha back, utakibonyeza itakuwa imerudi hapo. Ukishamaliza kuna setting mbalimbali hapa, kuna kitu kinaitwa visibility. Hiyo visibility utaweka kwenye public hapo. Yes, tutakuja hivi vitu vingine tutakuja kujifunza siku nyingine. Visibility utaweka kwenye public, then ukishai select pale utarudi back kwenye kimshale, alafu utakuja hapa kwenye baada ya kunania hapo, hivyo vitu vingine achana navyo. Ukishamaliza utaenda next. Ukishaenda next, make sure kuna hizi option mbili hapa.
Je, wewe umetengeneza content yako hiyo ni ya watoto au sio ya watoto? Kwa mfano kama mimi hapa ninaongea na watu ambao naamini sio watoto, ni watu ambao wako zaidi ya miaka 18. So nitakuja kuselect kwenye hii no, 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 it's not made for kids. Nikishamaliza hapa unakuja kwenye upload. Sawa, ukishamaliza hapo, ukishabonyeza tu upload, then video yako itaanza kuupload, ita upload, ita upload. Ikishamalizika kila kitu, mimi nitaishia hapa hapa kwa sababu sihitaji kuiupload hii video. Ikishamalizika kuupload kila kitu, itakuwa na count zile asilimia. Kwa hiyo automatic wewe utakuwa tayari umekwisha tengeneza YouTube channel. Hapo sasa utakuwa unaendelea kuposti content zako za kila siku, za kila siku, za kila saa, vyovyote vile wewe utakavyokuwa umejipanga. Yes, moja kwa moja naomba niishie hapo. Nipende kukushukuru kwa kuweza kunisikiliza na kuweza kuitazama video hiyo ya maelekezo juu ya ufunguaji wa YouTube channel. Basi nipende nikusisitizia ndugu mtazamaji wangu au ndugu creator ambaye unapenda kunifuatilia kujua mambo masuala mbalimbali ya YouTube. Yes, uweze kucomment swali lolote hapo, ili kwa msaada wowote uweze kucomment swali hapo na kuweza kupata kujifunza zaidi. Pia usisahau kusubscribe channel yangu hii ya RFK TV Online. Ni channel ambayo itakuletea vitu vizuri sana, ni channel ya kijamii, ina matukio mbalimbali ya kijamii na wewe utaweza kujifunza vitu vingi, hasa kuwa jinsi gani unaweza kuwa content creator mzuri sana. Lakini pia usisite kunipigia kwa namba yangu ya 0783 47 68 47 niweze kukuunga kwenye group langu ambalo linakuwa lina mafundisho juu ya kujifunza kuwa content creator mzuri. Usisite wala usihofu, usiweke. Mimi sipo kama hao wengine ambao huwa wanasema kwamba kuna group liko fulani afu baadaye wanakuja kukwambia sijui lipia kiasi fulani. Hapana, hii YouTube ni ya kijamii na mimi ni mwanajamii, ninapenda uweze kujifunza na wewe uweze kuwa content creator kama nilivyo mimi, kama walivyo wakina Millard Ayo, kama walivyo wakina Global TV na YouTube channel nyingine, ili tuweze kufanikiwa katika masuala mbalimbali ya kijamii na kuweza kupata kipato kizuri. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube RFK TV. Care comes first. Yani kwangu ni care ndio kitu cha kwanza kuliko vitu vingine. Asante sana. Rudia na rudia kuangalia ili uweze kuelewa vizuri. Thank you.